Yes, mambo vipi fans? So huko na Director Wezo kama kawaida kama da. Kwenye hii video leo nitazungumzia nitakuelekeza namna ya kutengeneza video ya posti kwenye digital platform kama Instagram, TikTok na X ambayo ni Twitter. Sasa cha kufanya kitu kimoja, leo tutaingia kwenye Premiere Pro. Japo katikati hapa niligusia gusia sana kwenye swala zima la Photoshop, lakini kuna watu wakaniambia bwana gusia gusia na programu zingine ukipata time. Kwa hiyo nikiwa na mzuka wa Photoshop nitagusia Photoshop, nikiwa na mzuka wa Premiere Pro nitagusia Premiere Pro. Leo acha tuende kwenye Premiere Pro. Kwa hiyo sasa cha kufanya leo nitatengeneza frame ambayo unaweza video ukaposti hata Instagram, TikTok, hata kama umeshoot kawaida, video ya kawaida unataka kuifanya kuwa pro. Kwa hiyo unachofanya unafanya kitu kimoja. Hii ni frame yangu, lakini ngoja niwaonyeshe namna nilivyofanya. Ngoja tu cancel hapa. Unafanya kitu kimoja. Tuelewane, twendeni kwa vitendo. Unaona hii ndo Adobe yako, lakini unachofanya wewe unakuja hapa. Unakuja hapa, una click mara moja, alafu unakuja hapo juu, una click mara moja. Lakini mimi frame yangu nilishatengeneza ambayo ni hii hapa, nimeandika short. Lakini ili kuitengeneza hii frame, unachotakiwa ufanye kitu kimoja. Njoo kwenye digital hapa, digital. Una click hapa pembeni, unakutana na 180, una click tena pembeni, unakutana na hii hapa 180 24 frame. Una click mara moja, alafu unaenda kwenye setting. Ukishafika kwenye setting, unachofanya kitu kimoja, tunabadilisha baadhi ya vitu. Kwenye 1920 unaandika 180, kwenye 180 unaandika 1920. Sasa cha kufanya tufanye kitu kimoja. Unafanya hivi, tuna copy control S, tunakuja kupaste kwenye 180 hapa, na hapa 1920 unaandika 180. Ukishamaliza hapo, unakuwa tayari, unaweza tayari ukawa unaweza kusave preset yako au unaweza kubonyeza okay ikienda tayari. Lakini kwa sababu mimi nilisha save, siwezi tena, sina sababu ya kuandika hivi tena. Naweza nikakata nikarudi tu hapa, nikafika click hapa, click hapa, nakuja naikuta shot yangu, nasema yes, inatokea hii hapa tayari frame yangu. Kwa hiyo frame yangu ni hii hapa. Nachofanya, nachukua video yangu. Video yangu ni hii hapa. Labda nataka tu cha dakika moja, hiki hapa, au sio? Nakichukua kama kilivyo, nachukua tu kwenye screen hapa. Ukitaka kuchukua audio tupu au video tupu, audio unachukua hapa audio, lakini video tupu unachukua hapa. Lakini mimi nataka nichukue video yenyewe pamoja na audio. Kwa hiyo nachukua hapa kwenye screen tap na kuja kuiweka hapa. Nikishaweka hapa nita click hapa. Okay. Nikiclick hapo inakuwa tayari kipimo changu ni ili sasa kuifanya iwe ikae sawa, unaona? Hebu tu play tuone. Lakini sasa kitu kimoja, ukiona video yako umetengeneza pro, lakini umetengeneza portrait, lakini bado uoni kile kitu ambacho niseme labda kuna mtu mwingine yuko pembeni hapo nataka umuone na yenyewe imove imuonyeshe yule mtu irudi kwako. Kuna ka plug fulani hivi unaweza ukaja hapa kwenye effect ukakaandika hapa, katakusaidia sana, utakuja kunishukuru. Unaandika auto, unaona? Auto frame, auto hii hapa, umeiona hii? Unaona, ukiandika tu auto inatokea hapa, reframe, auto reframe. Kwa hiyo unachukua unaweka hapa. Kishaweka hapa, unaona kabisa video yenyewe inajirudi, inakaa sawa. Alafu sasa unaona kwa nini imejirudi? Kwenye ile video yetu kuna mstari mweusi kama huu hapa, ambao tukiklik hapa, mstari wetu tukiklik hapa unauona huu hapa. Ukija tena hapa kwenye video yetu pro unaiona kabisa mstari upo, manake video imekaa kwenye frame sahihi, hakuna kitu chochote kilichokatwa. Kwa hiyo ili ikae sawa, kwa hiyo ukishaweka sawa hapo, ukiona haijakaa sawa muda mwingine una play kidogo au unasogeza kidogo kama hivi, utaiona imekaa sawa. Hapa tayari unakuwa ushamaliza. Ukiplay inaonekana hivi. Unaona hapa inakuwa iko tayari. Cha kufanya tu ukimaliza una export video yako bila shida yoyote.